Hello Tanzania, hello dunia kwa ujumla. Leo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2022, kwa kutumia lugha adhimu na tamu kabisa ya Kiswahili, leo nakuja kwenu kama mamajusi, mamajusi kutoka milima ya Uluguru mkoani Morogoro. Leo hii nimekuja na somo la unajimu. Jina Mamajusi si kwamba nimejipa tu hivi hivi, hapana, ni kutokana na karama ambazo Mwenyezi Mungu amenipa, na moja ya karama hizo ni karama ya ufahamu fulani katika masuala ya unajimu. Na unaweza ukawa unajiuliza unajimu ni nini? Kikubwa hapa nataka tujifunze kuhusu unajimu, na unajimu ni somo kubwa sana, lina vipengele vingi ndani mwake. Kuna masomo mengi kwenye somo la unajimu. Unajimu ni kwa Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kiingereza wanaita astrology. Astrology kwa Kiswahili tunaita unajimu. Unajimu ni elimu pana kabisa, ni elimu pana kama ilivyo biology. Biology ni elimu pana ambayo ndani yake imegawanyika gawanyika, na kwenye astrology au unajimu nayo ni elimu pana. Sasa katika elimu pana ya unajimu, mimi nitajikita zaidi na elimu ya unajimu inayohusiana na alama za nyakati. Elimu ya unajimu inayohusiana na alama za nyakati na namna alama za nyakati zinavyoweza kutumiwa na wanadamu katika kujinufaisha sisi na familia zetu, kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu katuumba mwanadamu, akaumba na riziki, baadaye akaweka maagano kati ya yeye na mwanadamu, baadaye maagano yale yakavunjwa, basi akaweka tena maagano mengine ambayo mpaka leo hii tunayaishi wanadamu. Na moja ya agano hilo ni kutafuta riziki, kwamba lazima utumie jasho lako kutafuta riziki na lazima utumie nguvu. Maneno anayosema jasho kwa maana yake nguvu, na nguvu inaweza ikawa za aina mbili. Kuna nguvu ya maana ya physical labor, lakini inaweza ikawa ni mental labor, nguvu ya akili. Yote hii ni katika kujitafutia riziki. Sasa kwenye utafutaji wa riziki kuna kitu kinaitwa alama za nyakati. Kama mwanadamu atatumia vizuri alama za nyakati, basi utafutaji wa riziki na ufanyaji maamuzi ambayo yanaangaza kwenye utafutaji wa riziki yatamfanya mwanadamu asijute sana, yatampa mwanga. Maana hii elimu ya unajimu ni kama vile tochi, upo gizani, sasa unamulika tochi, ile tochi inakuonyesha hapa pa kupita, hapa sio pa kupita. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, tutajifunza elimu ya unajimu, lakini tutajikita zaidi kwenye alama za nyakati, sababu kama nilivyokuambia elimu ya unajimu ni pana sana, na kadri muda utakavyojikita tutazungumza kwa upana wake, ziko nyingi. Kwa mfano hili swala la utabiri, utabiri ni sehemu ya unajimu, ingawaje sisi tunaita utajiri utabiri, lakini kwa sababu mtu anatoa yale mambo ambayo yajayo. Utabiri maana yake fupi tu ni namna ya kung'amua mambo yanayokuja pasipo wewe kuwepo. Kuna msemo unasema wewe hujui kesho, lakini ndani ya dunia hii kuna msemo unasema kwamba hakuna mapya chini ya jua, kwamba dunia ni mzunguko, vitu vinajirudia hivi. Kwa hiyo hata hiyo future yenyewe nayo inajirudia tu. Kwa kifupi, yani hata future inajirudia. Ndio maana kuna watu wanaitwa watabiri. Mtu anatabiri kwa sababu ni vitu ambavyo vilishatokea huko nyuma, miaka mingapi haijulikani, lakini mambo huwa yanajirudia. Sasa utabiri ni sehemu katika elimu ya unajimu kama ilivyo alama za nyakati. Sasa mimi nitajikita zaidi kwenye alama za nyakati. Wapo wengine watajikita kwenye utajiri, sababu kwenye utabiri, kwenye sijui kusoma nyota, vyote hivyo ni ndani ya unajimu. Kama nilivyokuambia, biology ni kubwa. Unapoenda kusoma, mwisho wa siku kuna watu wata specialize, wengine wata specialize kwenye moyo, kuna wengine wata specialize kwenye figo, na hiyo ni biolojia kwa maana ya wanyama. Lakini kuna wengine biolojia hiyo ataenda kuspecialize kwenye mimea. Na kwenye mimea kuna kwenye kumegawanyika, kuna mimea mikubwa, kuna mimea midogo, na kuna mimea ya aina tofauti, kuna inayotambaa, kuna mimea inayosimama hivi. Yote ni mimea. Kwa hiyo na kwenye unajimu hivyo hivyo, mimi nitajikita kwenye eneo langu ambalo naona linanifaa na niko competent, ambalo linahusiana na alama za nyakati. Maswala ya utabiri tutawaachia wengine wenye karama hizo. Huwezi ukawa wewe daktari wa figo wewe, daktari wa moyo wewe, daktari wa damu wewe, daktari wa mifupa wewe, daktari sijui wa neva za fahamu wewe, daktari wa ngozi wewe, wa mishipa wewe, wa muscles wewe. Haiwezekani. Lazima tugawane, lazima tugawane. Inapotokea sehemu labda ya kuchangia, mtu unachangia mada, lakini lazima tugawanye vipengele hivi duniani. Ndio maana Mungu katuumba watu wengi na kila mtu akamuumba na karama yake. Ni wewe tu kuvumbua karama yako iko wapi na kuitumia ili upate riziki. Sasa bila kupoteza maneno mengi sana, ndugu mtazamaji, ningependa tu leo tujifunze, tupate introduction ndogo tu kuhusu unajimu. Unajimu ni nini? Tunaposema unajimu ni nini? Unajimu bwana, au kwa Kiingereza astrology, ni somo. Of course nina daftari langu hapa, msishangae nitakuwa ninaangalia huku na nini, kwa sababu daftari ni langu mwenyewe na material nimeandaa mimi mwenyewe, kwa hiyo hakuna shida, maana ni somo ambalo linahitaji rejea za kila wakati na kila namna. Ni somo ambalo lazima kuna rifaa, una rifaa, una reference nyingi sana zinatumika. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, unajimu ni somo linalohusiana na mzunguko au mwenendo au mienendo ya vitu vilivyopo ndani ya ulimwengu. Ninaposema ulimwengu sio dunia, maana kuna watu wanachanganya dunia na ulimwengu. Dunia ipo ndani ya ulimwengu. Ulimwengu ni pamoja na dunia na sayari na nyota na jua na vitu vyote vilivyomo, vimondo sijui nini, yeye ndio inaitwa ulimwengu. Kuna kitu kwenye jiografia wanaita solar system. Solar system, mfumo wa jua. Jua ni sehemu ya ulimwengu, sema lenyewe lipo katikati hivi ya ulimwengu, alafu vitu vingine vyote vimeizunguka jua hivi, sawa. Na ulimwengu angani sio mmoja, kuna maulimwengu mengi. Kuna kitu mnaita galaxies. Galaxy ndio ulimwengu, kwa sababu ndani ya galaxy humo ndio unapata sayari, unapata nyota, unapata nini, unapata nini. Na sisi ulimwengu wetu unaita